Habari yako?
Nzuri.
Nzuri wapi wakati utulizi kichwa? Mbona unaona hangaiko? Kwa nini? Kuna shida gani?
Kichwa kinakuwa tu kinauma mara nyingine.
Unafanyaje kichwa? Mwambie acha kuhangaika. Ana utulivu. Anashika kila kitu, kila kitu.
Kweli kabisa. Kila kitu anashika, biashara nyingi anashika, hata mia zinafika, lakini haziendelei mbele. Kila kitu. Mpaka vitu vinaharibika.
Anatawanywa.
Hata juzi ametoka Uingereza ameleta mavitu mengi, maviatu, manini nini, anaweka tu huko mpaka yanaharibika.
Akiona gari ya kwake, nyumba yake, bichi yake, ndege zake, Dubai kwake.
Kabisa baba, kabisa.
Yaani hapa niko tayari kuna Dubai kichwani.
Kila kitu, kila kitu. Anasema kila saa watu wanamfuatilia.
Watu Wanamfuatilia.
Watu wanamfuatilia kwenye mtandao. Lakini ukiangalia hakuna. Mpaka mume wangu
Shida ni hii watu. Yaani ni hivi, kuna mtu yuko anafanya hivi.
Yesu, Yesu. Baba msaidie, ni mdogo wangu.
Atanielewa?
Atakuelewa baba.
Tutaelewana?
Ndio.
Huyu akinielewa hata miezi mitatu haiishi, bonge la tajiri.
Amen, amen.
Kwa sababu alibariki ametawanywa, hela yake iko kila sehemu.
Kabisa, kila mahali.
Na mtu akiwa na hela yake hana hata haja ya kufuatilia fuatilia.
Mpaka tumezuia hela zake sasa hizi hawezi kutumia.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Ni shida. Unaweza ukabaki na hela yake alafu yeye akaona ngoja ni let me fight.
Anastawanya tu hela.
Sema kila anayetawanya atawanywe leo katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Dore mama. Usiogope. Unanikimbia? Msimtawane tena. Huyu sio wa kwenu. Ufalme huu ninaubomoa mimi katika jina la Yesu. Achana na maisha yake. Marabashara basaya. Go. Pe Bwana Yesu makofi mazuri. Kashike pale, mshukuru Mungu. Hebu sema kila mtambo. Unajua hata hapa kanisani walitaka tena kumchezea hivyo hivyo, ikawawai.